Tatu. Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 400 na ngapi na ngapi? Kule kwa Ibrahimu, Ibrahimu aliambiwa ni 400 na ngapi? 400 na ngapi kwa Ibrahimu? 400 kamili, sio 401 wala 410 wala 420 wala hapana, ni 400 kamili. Lakini hapa tunaona 400 na hii 30 imetoka wapi? Kwa sababu kwa Ibrahimu haikutamkwa. Jamani, tuseme ukweli, kuhenya miaka 30 kwenye matatizo sio jambo dogo. Miaka mingapi? 30 unahangaika, si jambo dogo. Tunaelewana? Sasa unaona miaka 430 wanahangaika, lakini Mungu alisema 400 ikitimia wanaondoka. Majeshi majeshi. Alikuwa hawatumikishi, alikuwa hawataabishi, wakaendelea kukaa wamerelax. Kumbe ni muda wa kutoka umeshafika. Wenyewe wanafurahia, Farao yule hawasumbui, Farao yule anawapenda, anawajali, hakuna shida, hawawazi kuondoka. Muda umefika, hawawazi kuondoka. Mungu akasema ili wawaze kuondoka, acha aibuke jeuri ili waamke, wajue saa ya kuondoka imeshafika. Umeelewa? Kumbe aliibuka yule mkatili kwa sababu saa yao ya kuondoka ilifika, miaka 400 imefika, hawawazi kuondoka. 410 imefika, hawawazi kuondoka, na 20 imefika, hawawazi kuondoka. Mungu akasema ngoja, si mmekaa mrelax hapo kana kwamba hapo ni kwenu, mna kwenu, mtaleta jeuri. Akaibuka jeuri, akawasumbua, wakaanza kulia. Haleluya.
Agano kukushindia, usiache kuomba. Kuomba kunafanya Mungu akumbuke juu ya maisha yako. Na mimi natangaza maombi yako unayoomba, haya maombi ya siku 7 yamkumbushe Bwana, akuvushe, akuinue, akutetee, akushindie, akutangulie. Haleluya!